Ngoma inaanza, kuna huyu mshikaji wetu hapo tunamfahamu vizuri sana, anaitwa Victory Michael. Sasa kwenye hii movie anatumia jina la Donald. Siku hiyo alikuwa zake hapo anafanya shopping. Kwa bahati mbaya ama nzuri, wakaja waandishi wa habari wakawa wanamwambia kuwa tumeona mke wako alikuwa mke wako mlitalakiana, kwa sasa amechumbiwa na mfanyabiashara mwenzako ambaye ni mpinzani wako mkubwa, unasema nini kuhusu hilo? Jamaa akawaambia, ah, mbona mimi taarifa sijaiona. Wakaambia taarifa imesambaa mitandaoni, unasemaje hujaiona? Akaambia sijajua, lakini mimi taarifa sijaiona kwa sasa. Wakaambia itakuwa unaumia sana, maana ulimpenda sana ule mwanamke. Akawaambia mimi siwezi kuumia, mkitaka kujua kama siwezi kuumia. Akaangalia pembeni akamwona huyo dada, akamwambia kwa sasa mpenzi wangu ni huyu, akamvuta. Sasa huyo dada mwenyewe anashangaa, anasema waje huyo sister anaitwa Karo, anaambia huyu ndo mpenzi wangu na niliamua kumficha kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nimeamua kumtangaza rasmi na muda sio mrefu nitamvisha pete na maisha mengine yataendelea. Hao waandishi wa habari likawa limewashuka kabisa, akawatoa nje. Sasa baada ya kuwatoa nje, huyo dada anamuuliza rafiki yake, vipi, mbona yule jamaa amekuja hapa ananiambia sijui mimi ni mpenzi wake, sijui anafanyaje, mbona sielewi? Alafu wale walikuwa wananichukua na kamera zao, yani mimi mbona kama siwaelewi wale. Akaambia bwana, achana naye bwana, itakuwa tu walikuwa wanafanya shooting zao. Mzigo unaitwa Hired Lover, yani mpenzi wa kuajiri. Inaitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Sasa baada ya pale mshikaji akawa amerudi tena hapo kwenye hilo duka, akasema, akanamwambia huyo dada ambaye ana duka, huyo dada mwenye duka mwenye nguo nyeusi anaitwa Beki, akamwambia kuna binti hapa nilikuwa nimemtambulisha kama mpenzi wangu baada ya wale waandishi wa habari kuja, yuko wapi? Namtafuta, ana urefu wa kimo hichi, akawa anaonesha. Akamwambia huyo binti unamtafuta ni huyu, akamwambia ndio huyu. Akamwambia kwa hiyo nione, yani umenitambulisha kama mpenzi wako, umenichukua na makamera, sielewi kinachoendelea, alafu sasa hivi unakuja kunitafuta unasema sio mimi. Akamwambia kweli ndio wewe binti ambaye alikuwa amevaa nguo nzuri hapa? Akamwambia wewe ndio utakuntukana, hii nguo nilovaa ni mbaya. Akamwambia sikujua kumbe. Yani akawa anasema sasa, yani nimejiingiza kwenye mtihani sana, kumbe binti mwenyewe pia hata kusoma hajasoma. Akamwambia umesemaje wewe? Yani umekuja hapo unaanza kunitukana, nitakufanya kitu kibaya. Mshikaji akamwambia dada Beki, kaniletee nilichokuagiza alafu niondoke. Sasa huyo jamaa Donald yeye alikuwa ni tajiri sana, ana kampuni ambayo anaimiliki na kampuni yake ilikuwa ina ushindani mkubwa sana na kampuni ya mshikaji mwingine anaitwa Anderson, ambaye baada ya Donald kuachana na mkewe, huyo Anderson ndo alimchukua mkewe wa mshikaji na sasa ndo anaishi naye na washavishana pete. Sasa baada ya pale jamaa ilibidi atafute namna ya kufanya comeback. Ndo baada ya waandishi wa habari kuja kumfuata hapo, akaamua kumtangaza dada Karo kama mpenzi wake, lakini kiuhalisia hakuwa hata amewahi kukutana naye, ndio ilikuwa siku ya kwanza namuona pale. Sasa hapo huyo msaidizi wake anaitwa Richard akawa anamwambia kuwa umejiingiza kwenye matatizo sana, yani umeenda kuchukua random girl ambaye haumjui, yani hamfahamiani, ndio mara ya kwanza unamuona ukamtangaza kama mpenzi wako, huoni kama itakuwa ni shida? Sasa watu kwa sasa wanataka wamuone tena yule dada. Sasa utafanyaje? Inabidi umtafute tu umzungumze naye, kwa sababu hii ishakuwa shida. Kama usipomtafuta, ukisema umeachana naye, tafsiri ambayo itatokea huko nje ni kwamba wewe sio mwanaume mzuri, na ndio maana uliachana na Lisa mke wako, lakini pia umeachana na huyu wa sasa Karo, kwa sababu wewe sio mwanaume mzuri, wanawake wanakimbia. Kwa hiyo inabidi tufanye jambo. Sasa huku nyumbani huyo Karo yupo na rafiki yake Beki, akawa anazungumza, anamwambia mimi kwa kweli sikupenda alichonifanyia yule jamaa yako, najua ni mteja wako, lakini alichonifanyia sio kizuri, yani nitakuja nimfanye kitu kibaya. Rafiki yake akamwambia relax bwana, alifanya vile kwa sababu unajua yule mke wake sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mpinzani wake wa kibiashara, yani aliyekuwa mkewe. Kwa hiyo nafikiri alifanya vile ili kuua, so leo nitakufanyia shopping, yani nitaenda kukununulia nyama. Akamwambia kwa nataka kunionga? Hapana, mimi nataka nikupoze tu kwa sababu unaonekana kuwa na hasira sana. Baadaye tunamuona huyo dada ya polisi ambaye ndo aliwahi kuwa mke wa Donald, mshikaji wetu Victory Michael. Sasa hapo akawa anasema yani mbona kama sielewi, yani inakuwaje, inawezekanaje Donald ameweza kumove on kirahisi hivyo? Nilitegemea kuwa kwa sasa maisha yake yatakuwa magumu, na mfahamu alinipenda sana wale, yani amemove on kirahisi hivyo? Hapana, mimi siwezi kukubali. Huyo rafiki yake anambia kama ameshapata mtu ambaye anaweza akamuoa basi achana naye, kwa nini unataka kufanya maisha yake ya magumu? Wewe mbona upo tayari kuolewa ama upo karibu kuolewa? Akaambia hapana, mimi sitaki aoe, nataka maisha yake yawe magumu, yeye nataka nifikirie muda wote. Akaambia hapana, mwache bwana. Lakini mimi ninavyomuona huyo rafiki yake kana anamwambia, ninavyomuona yule dada ambaye amemtambulisha siku ile hafanani kabisa, angalia nywele zake. Akaambia unadhani hapa mimi nazungumza kuhusu nywele? Nazungumza kuhusu namna ambavyo Donald anaenda kuoa tena, unazungumza kuhusu kwa hiyo hutaki aoe? Akaambia sitaki aoe kabisa, yani sitaki aoe. Sitaki aoe. Alafu unajua nini? Ondoka nyumbani kwangu, maana ushakuwa unanikera na mazungumzo yako sielewi, ondoka. Akaambia unaniambia niondoke? Ondoka, umenisikia vizuri. Dada akawa ameondoka zake. Sasa wakati mwingine tunamuona dada hapo Karo yupo zake na simu, anaona kabisa picha yake ipo mitandaoni kwamba yeye ndo mpenzi mpya ama mchumba mpya wa Donald. Jamaa tajiri. Sasa nashangaa, yaani inawezekanaje hawa watu mbona kumbe walivyonichukua picha siku ile ndio wamenitandaza tandaza hii mitandaoni, ya mambo mbona mimi siyapendi jamani. Sasa wakati anaendelea kuzungumza peke yake pale na simu yake, ghafla ndo tunamuona Donald anaingia pamoja na mshikaji wake Richard ambaye ndo msaidizi wake. Akaambia nyinyi mmefuata nini hapa? Akaambia relax, tupo hapa kwa ajili ya ugomvi, naomba unisamehe sana, najua nilifanya kosa siku ile kukutambulisha kama mpenzi wangu, lakini sasa hakuna namna, inabidi ni fix. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kujitambulisha. Kwanza mimi naitwa Donald, lakini mbali ya kwamba naitwa Donald, nimekuja hapa kukupa ofa kubwa ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Akasema ofa ambayo itanipa kubadilisha maisha yangu, dili gani ile ambayo mimi naweza kanipa? Akaambia nataka wewe uact kama mpenzi wangu kwa Miezi 5, alafu baada ya hapo mimi nitakulipa kiasi kubwa sana cha pesa. Akamwambia mpenzi wako yani kivipi? Mbona sielewi? Akamwambia nataka tu act kama mpenzi wangu, dili ambalo nataka nikupe litabadilisha sana maisha yako. Sasa baada ya kumshawishi dada pale akauliza mtanipa shilingi ngapi? Akamwambia wewe sema tu price ambayo wewe unataka tukupe, sitakupa. Richard akawa anazungumza. Donald akasema okay fine, mimi nitakulipa naira milioni 2. Akamwambia naira milioni 2? Naira milioni 2 mimi inanisaidia nini? Yaani niigize kama mpenzi wako alafu nilipe naira milioni 2? Kwa kweli hiyo pesa siwezi kuchukua. Akamwambia wewe binti, naira milioni 2 ni pesa nyingi sana. Kama hutaki basi, lakini nakwambia hii pesa inaweza ikabadilisha maisha yako. Akamwambia mimi siwezi kuchukua naira milioni 2, nitafikiria alafu nitawaambia kiasi ambacho naweza nikachukua kwa ajili ya kuwafanyia kazi yenu. So baada ya pale Donald na mshikaji wake akawa wameondoka, lakini Richard akawa amemwachia huyo dada business card. Dada akawa anasema yani anataka niigize kama mpenzi wake alafu anipe kiasi cha pesa, mbona kama haisaundi vizuri. Baadaye ikabidi amshirikishe rafiki yake Beki. Beki akamwambia nafasi nzuri sana, usiache, yule mwanaume ana pesa, usiache hiyo nafasi, kiasi cha pesa ambacho nataka kukupa ni kikubwa sana. Akamwambia mimi hapana, hicho kiasi kikubali, unajua kabisa yani baada ya miezi 5 maisha yangu yatakuwa ni mengine kabisa, sitoweza kwenda barabarani na kufagia fagia, inabidi niishi maisha yale ambayo nilikuwa naishi hapo awali nikiwa naye. Sasa mimi nitawezaje kuishi maisha hayo mazuri nikiwa na hela milioni 2 tu? Inabidi nipate pesa nyingi. Akaambia kwa unahitaji kiasi gani? Akaambia nataka naira milioni 5, nitawaambia hivyo. Akaambia naira milioni 5, wewe mbona kama mwizi? Yaani kuigize tu kama mpenzi wa mtu upate naira milioni 5, hicho kiasi cha pesa ni kikubwa sana. Akasema hapana, mimi ndo ninachokihitaji, wakija siku nyingine nitawaambia hivyo. Sasa siku hiyo analalamika hapo, maji yamekata, haelewi. Tunamuona Richard amekuja, akamwambia vipi, mbona haujatupa mrejesho wowote, ni kiasi gani ambacho unahitaji? Akamwambia nimekubali kufanya kazi lakini nahitaji naira milioni 5. Akamwambia naira milioni 5 yani ya nini hiyo? Akamwambia naira milioni 5 ndio kiasi ambacho nakihitaji ili kuigiza kuwa mpenzi wa jamaa, bila hivyo siwezi kufanya chochote. Akamwambia mbona hiyo pesa ni kubwa sana? Akamwambia hiyo pesa ni ndogo kwa sababu inabidi niishi maisha hayo ambayo nitaishi nikiwa naye baada ya kuachana naye. Kwa hiyo lazima nipate hicho kiasi cha pesa ili niendane na maisha ambayo nitakuwa naishi. Lakini pia mwambie kwamba nimekubali lakini hatutogusana yani kwa sababu mimi bado ni bikra. Akamwambia are you serious, bado ni bikra? Akamwambia mimi ni bikra. Baada pale mshikaji ikabidi aje kumwambia rafiki yake ama bosi wake Donald kwamba binti anataka naira milioni 5. Akaambia binti ana akili sawa sawa kweli, yani kuigize kama mpenzi wangu, yani nimpe naira milioni 5? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Akamwambia hamna, inabidi tumpe kiasi anachokihitaji. Unajua kabisa yule ndo mtu ambaye anaweza akatusaidia kuondokana na hii situation. Unajua kabisa kuna tuzo za wafanyabiashara bora wa mwaka, na usipokuwa kwenye track nzuri, yani usipokuwa na utulivu wa kiakili ukawa distract Anderson pamoja na Lisa, kuna uwezekano mkubwa sana ukakosa hiyo tuzo. Akamwambia hapana, mimi naira milioni 5 siwezi kutoa, mwambie nitatoa naira milioni 3. Akamwambia basi kama vipi tumuite tuzungumze naye, mwalike nyumbani, mimi nitazungumza naye tuone inakuwaje. Wakati mwingine tunamuona huyo dada hapo anazungumza na mpenzi wake sasa, huyo Anderson. Huyu dada ndo aliwahi kuwa mke wa Donald. Akawa anamwambia Anderson kwamba mimi nashangaa, yani inawezekanaje, yani Donald ame move on kirahisi hivyo, sijawahi kumuona yule mwanamke sehemu yoyote ile. Alafu sasa hivi inaonekana kuwa na utulivu wa kiakili, unajua kabisa yani ni hatari kwetu, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana akiwa na utulivu wa kiakili akashinda ile tuzo. Akaambia kwa hiyo unajaribu kusema kuwa yule mume wako wa zamani ni bora kuliko mimi? Akaambia hapana, sisemi hivyo, lakini unajua kabisa mambo yakiwa vibaya mimi na wewe tutatangukia pua, na mimi sipendi iwe hivyo. Akaambia usijali, mimi nitambiti kwa namna ambayo mimi naijua. So baadaye ikabidi Donald amwite hapo dada, wakazungumza naye, akamwambia kuwa hapo inabidi tukupe naira milioni 3. Akasema hapana, siwezi kupokea naira milioni 3, nimesema nataka naira milioni 5. Akaambia hebu angalia, yani unakuja hapa unaomba kiasi kikubwa sana cha pesa, yani kama unafanya kazi kubwa vile. Akaambia unasemaje? Kwa mimi nimekuja kuomba hapa? Mimi sijakuja kuomba, wewe ndio umenitafuta, umeniambia kuwa niigize kuwa mpenzi wako. Mimi sikuwa hata na huo mpango, wewe ndio umeniingiza hapa kwenye matatizo haya, na wewe ndio una shida, afu mimi sina shida. So baada ya malumbano ya hapa na pale, mshikaji akasema kuwa nitakupa naira milioni 4. Akasema naira milioni 4 sawa, utaangalia. Akaambia sio utaangalia, nataka unipe jibu hapa hapo, utafanya kazi ama utafanya. So binti akawa amekubali pale, akamwambia kuwa pia inabidi uwe unaishi hapa nyumbani kwangu na kesho tutakutoa, tutakupeleka out kwenda kununulia nguo kwa ajili ya uonekane kuwa ni binti sasa ambaye upo classic yangu. So akaenda kwenye duka la Beki hapo wananunua nguo. Sasa wakati wanaendelea pale, binti mbishi mbishi anasema nguo hii nzuri, anaambiwa nguo hiyo mbaya, anabisha. Baadaye tunamuona Lisa amekuja anavua miwani yake pale, amekuja kumchamba sasa mshikaji, anamwambia kwa hiyo naona hapo umekuja kwenye duka unakuja kumfanyia shopping mama mwenyewe. Akaambia sikuwahi kutegemea kama utakuwa na mwanamke low classic kama huyu, yani angalia hata nywele zake alivyo, yani ni mwanamke fulani lokoloko hivi. Huyo dada hapo Kalo akasema wewe unasemaje wewe eh? Yani umenihitaje? Yani umekuja hapa unaanza kunitukana tukana. Akaanza kumchezeshea mbaya. Dada pale ikawa ameogopa, huyu akawa amekimbia zake. Sasa baada ya pale mshikaji Donald akawa amevutiwa sana na ile situation, akamwambia unajua nini, nimevutiwa sana ulichokifanya, kwa ajili hiyo mimi nitakupa ile naira milioni 1 iliyobakia, kwa hiyo nitakulipa naira milioni 5 kwenye mkataba ambao tumeingia. Akamwambia yani nimevutiwa sana na ulichokifanya. Wakati mwingine unamwona mshikaji Donald anapiga story na Richard, anamwambia kuwa yani huwezi amini alichokifanya yule mwanamke, yani amelikuwa kama mbwa mwitu hivi, yani amemkimbiza yule dada, amemkimbiza Lisa. Lisa alikuwa mdogo hivi kama pilipili.
Tony, huwezi amini yani. Akamwambia na nimwambia kuwa nitampa naira bilioni 1 iliyobakia, kwa jumla mtamlipa naira milioni 5. Sasa huku wakati mwingine huyo dada polisi hana amani kabisa yani, baada ya kuona mshikaji kuwa kwa sasa yupo kwenye mahusiano, licha ya kwamba mahusiano yenyewe kiuhalisia sio ya kweli, lakini yeye anajua ni ya kweli, kwa hiyo hana amani, anasema yani nitegemea maisha yake magumu, lakini mbona ame move on hivyo, yani yule ni wa kwangu mimi. Yani bado alikuwa anampenda licha ya kwamba alikuwa ameachana naye. Alikuja kwa mshikaji hapo Anderson kwa ajili ya pesa tu na sio kitu kingine. So akawa amemtuma mtu kwa ajili ya kumfuatilia yule dada Karo, na huyo jamaa akawa ameleta ripoti hapo kwamba ni binti tu maskini maskini, anakaa ghetto, anakaa na rafiki yake kwenye chumba kimoja, kwa hana maisha yoyote. Akaambia kweli ndio hivyo sasa imekuwaje Donald ameingia naye kwenye mahusiano? Akamwambia labda itakuwa alikuwa anahitaji kukuumiza wewe, ndio maana amefanya hivyo. Wakati mwingine sasa tunamuona dada Karo hapo yupo zake kwenye shughuli zake za kawaida, anafagia fagia barabara. Sasa hapo Donald akawa amechuka hapo haraka, anaambia wewe Karo unafanya nini hapa? Wewe nishakwambia yani umeingia mkataba na mimi, wewe ni mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu mimi tajiri kweli awe anaonekana anafagia barabara? Hilo jambo mbona baya sana, unataka kunizalilisha, unataka kuniharibia mimi. Akawa anabishana naye, anaambia hii kazi yangu bwana, usiniambie hivyo. Akaambia hapana, hapa unaondoka. Wakati ile mbishano inaendelea, Lisa akawa ametokea pale anapiga video kwamba bwana angalia, mtu na mpenzi wake jamani leo, wewe mpenzi anafagia barabara, mtu lokoloko. Akamwambia unafanya nini hapa? Wakawa wamebishana bishana pale, na mwisho wa siku huyo dada akawa amechukuliwa kwenye gari na Donald, alafu wakawa wameondoka zao. Baada ya kurudi nyumbani hapo kikawaka sana, mshikaji akamwambia kuwa sihitaji kuona ukiendelea kufanya kazi kule, nimekulipa pesa nyingi sana, ni kwa ajili tu nataka ukae ndani uigize kuwa ni mpenzi wangu. Haya masuala ya kwenda barabarani unafagia hivi kwa watajiri wangu mimi, unafikiri mpenzi wangu anaweza kuwa mfagia barabara? Hilo jambo naomba likome. So baada ya pale dada naye akawa amebishabisha, lakini mwisho wa siku alikuwa ameelewa kwamba haruhusiwi tena kufanya kazi ile ambayo alikuwa anafanya hapo awali. Kesho yake asubuhi mshikaji ameamka, akawa amemuita Karo, vipi? Salama salama. Ah, vipi chai ipo wapi? Akamwambia chai, yani kwa nini nikuwekee chai? Akamwambia wewe upo hapa kuigiza kama mpenzi wangu, kwa hiyo una haki kuniwekea chai asubuhi. Akaambia wewe bana, mimi hapa sipo kama mfanyakazi ama chef, nipo hapa kuigiza kama mpenzi wako. Wewe yule mpenzi wako wa zamani, yule mkeo alikuwa anakuwekea chai asubuhi, usinieleze bwana. Akaambia hapana, inabidi unikie chai, hiyo ndio miongoni mwa majukumu ambayo mpenzi anafanyia mpenzi wake. Akaambia wewe sio mpenzi wangu kweli, wewe tunaigiza tu, kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo vitu unataka nifanye. Baadaye hapo huyo Karo akawa amekuja kwa rafiki yake Beki, akamuelezea kilichotokea. Beki akamsema sana, akamwambia inabidi upretend tu, kwani kuna shida gani ukipika wewe ukampikia? Mbona mimi ulikuwa unanipikia? Ni vitu vya kawaida tu bwana, usiwe hivyo, nataka uwe Karo yule ambaye mimi namfahamu. Hiyo coldness uliokuwa nayo sio kabisa. Inakuwaje kama siku akisema mkataba umevunjwa, umaskini utakumaliza. Akamwambia basi nimekuelewa. Baada ya pale, wakati mwingine tunamuona huyo Anderson amekuja ofisini kwa mshikaji Donald, akawa anamwambia kuwa wewe inawezekanaje umempata yule mwanamke lokoloko, eh? Najua unacheza mchezo mchafu, naomba uachane kabisa na yule mwanamke. Akamwambia yani wewe una akili sawa sawa kweli, yani umekuja hapa kuni threat, yani kunipa vitisho kwamba niachane na mwanamke wangu, unajali sana kuhusu mwanamke wangu, hebu achana na mimi bwana. Akaambia sijui umempa shilingi ngapi, lakini naomba uachane naye, bila hivyo nakuharibia. Akaambia bwana wewe usinibabaishe chochote, ondoka kwenye ofisi yangu. So wakati mwingine hapo tunaona dada alikuwa amepika jioni, baada ya mshikaji tu kuingia ndani akamwambia kaa hapo ule chakula. So akamwekea pale akamtengea vizuri, mshikaji akawa anaanza kula. Baada ya kula akaona chakula ni kitamu, so akawa amenogewa, akapiga chakula cha kutosha kabisa. Wakati huu ilikuwa ni usiku. Sasa dada ametoka hapo sebuleni, anamkuta mshikaji bado hajalala, yani anafanya kazi, yupo na kompyuta yake. Akaambia wewe ni mchawi au? Akaambia hapana, sio uchawi, nipo hapa nafanya kazi kwa sababu mimi ili nile lazima ubongo wangu uchemke, wewe ili ule lazima uende barabarani kufagia fagia. Akaambia umesemaje? Akaambia ndio hivyo bwana, lakini usitake serious. Nimekwambia tunajua sasa hivi napata shida sana. Anderson amekuwa akichukua contract nyingi sana, kampuni yake imekuwa ikibiti sana kampuni yangu kwenye masuala ya mikataba. Kwa hiyo najaribu kuumiza kichwa namna gani ambavyo naweza nikafanikiwa. Akaambia huyo Anderson si unamfahamu vizuri? Akaambia namfahamu. Hasa kama unamfahamu, si uangalie udhaifu wake, angalia sehemu ambayo kuna vuja na wewe utumie huo udhaifu ili kuweza kufanikiwa. Akamwambia kivipi? Listen, Anderson na wewe wote mnauza bidhaa moja ama mnafanya kazi moja. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kuwatofautisha nyie labda ni bei. Kwa sasa mnafanya bei sawa, wewe unaweza ukashusha bei badala ya kutaka naira milioni 10 ukataka naira milioni 8. Ile milioni 2 ambayo imepungua itakufanya upate wateja wengi sana ambao watakuwa wanafidia kile kiasi ambacho kimepungua. Utafanya kazi nyingi badala ya kusubiria kazi moja ya pesa kubwa. So ule ushauri ukawa umemwingia mshikaji, na baadaye akamwita Richard akamwambia, dada amenipa ushauri mzuri sana ambao unajua kabisa hautonipa faida kubwa, ila utanipa kazi nyingi ambazo zitafidia na zitanipa hela nyingi zaidi ya ile ambayo nilikuwa naitaka hapo awali. Akamwambia dada ni smart sana, so muda wote anakuwa smart, lakini kuna muda anakuwa very smart. Sasa siku hiyo tunamwona Anderson hapo na dada Lisa wamechanganyikiwa. Anderson anasema yani haiwezekani, nimpoteza mkataba kabisa ulikuwa unaenda kwa kwangu, ule dili lilikuwa kubwa sana afu nimelipoteza kizembe. Huyo dada Lisa kana anambia relax, calm down. Akamwambia ni calm down nini? Wewe upo hapa kazi yako ni kuhakikisha kwamba mimi nashinda na kuwa mfanyabiashara bora wa mwaka, alafu nashangaa tu upo humu ndani, yani ufanye chochote. Akamwambia hapana, usifanye hivyo, mimi nitaangalia namna ambavyo Naweza nikafanya. Sasa baada ya pale tunamuona mshikaji hapo Donald amerudi nyumbani, anamuita Karo. Baada ya dada kutokea hapo akamkumbatia, akamwambia huwezi amini, akamwambia imekuwaje? Akamwambia nimepata contract yani. Akamwambia hongera sana, nashukuru sana, yani nimepata hiyo contract kwa sababu ya ushauri wako. Ushauri wako ulikuwa ni mzuri sana. Kuna hiyo siku hapo kuna taarifa ambayo zilikuwa zimechapishwa kwenye blog huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kuhusu huyo mshikaji Donald pamoja na dada Karo. Sasa Richard kana analalamika, anasema haiwezekani hawa kila siku wanatuchafua. Akamwambia bana we, hao bana mimi nishawachoka. Yani at least bana wangekuwa na mbinu mpya, lakini kila siku mbinu zao ndo zile zile tu ambazo hazionyeshi kabisa kama ni watu fulani hivi ambao wana akili timamu. Yani kila siku wanatumia mbinu zile zile, hata watu ambao wanawasoma wanaweza wakawa wamewachoka.
Ulikuwa unajiuliza wapi utapata wifi za Airtel kwa bei kitonga kabisa? Basi jibu ni hili. Nana Wi-Fi Hub TZ wanakuletea wifi mpya za Airtel kwa bei kitonga kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu utajipatia wifi yako ambayo ina bando la mwezi mmoja bure kabisa kutumia bila kikomo. Piga namba ya simu ya 0685 851 464. Kumbuka kifaa kitakufikia bila gharama yoyote ndani na nje ya Dar es Salaam na utafungiwa bure kabisa. Utakachotakiwa kulipia ni gharama tu ya shilingi 100,000. Nana Wi-Fi Hub TZ, mwisho matatizo.
Tunamwona huyo dada Karo naye anaingia hapo, anasema yule mpenzi wako sijui mke wako wa zamani, kwa nini amenifanyia hivi eh? Yaani amechapisha maswala kwenye mitandao ya kijamii yakinichafua. Akamwambia bwana achana naye bwana, si unajua yule kidogo kama amekuwa kwenye frustration baada ya kuona mimi nipo kwenye mahusiano na wewe. Pole sana, na ndio maana nakwambia muda wote huo unakaa ndani, usio unapenda kutoka toka nje, kwa sababu media zote kwa sasa zinakuangalia wewe. Akaambia ah, subiria sasa nikamuoneshe. Mimi naenda kwake, alafu akaambia unaenda wapi? Akaambia naenda kwake, alafu naenda kumuonesha ili siku nyingine asije akafanya hichi alichokifanya. Kweli bwana, dada akatoka hapo nyumbani akaenda Desemba ambao Lisa anaisha, akagonga mlango. Baada ya kuingia hapo akamkaba, akamwambia kwa nini umefanya vile? Yaani nitakupa somo leo, yani utakoma. Akapiga akapiga akapiga, alafu akawa anamrekodi, akamwambia omba msamaha, omba msamaha. Haya sasa samahani, sitarudia tena, sitarudia tena, zamani jamani. Baada ya pale dada akawa ameondoka zake. Yaani dada ameakanyaga. Ameingia kwa watoto wa Mbagala. Ah, baada ya pale amerudi nyumbani hapa, akamwambia nimetoka huko anakoishi, nimemfundisha, nimempa somo, nimepiga nimepiga, nikamchukua na video na tayari nisharusha huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu na yes alikuwa anajifanya kama ni mjanja, ndio nishamuonesha. Alafu dada akawa ameondoka zake. Donald anacheka na Richard anasema hiki ndicho ambacho ninakipenda sana kuhusu huyu dada. Yaani waga pesa, mbona kinanuka muda huo huo. Sasa huko Anderson amerudi, dada akamshtakia akamwambia amekuja hapo yule mwanamke amenipiga. Akamwambia nilikuwa natafuta hii nafasi kwa muda mrefu sana, nikapigia na yule jamaa. Kwa hiyo amemtuma mwanamke wake aje sasa, subiria. Naenda ndani alafu natoka. Yaani atakoma. So jamaa akawa ndani ametoka hapo amekuja kwenye nyumba ambayo huyo jamaa Donald anaishi, wakawa wamefika wote paka. Akamwambia wewe umeamua kuja kumpiga mwanamke wangu nyumbani kwangu eh? Umemtuma yule mwanamke wako kumpiga mwanamke wangu. Sasa utaona leo. Sasa mshikaji kana anambia kwa nataka kupigana, akamwambia yaani wewe utaona, utaona. Akarusha ngumi. Baada ya kurusha ngumi, mshikaji akabendi chini akampa jabu. Baada ya kumpa jabu akampa vikombe kadhaa, alafu akamtupa kule, akamwambia nyanyuka, nyanyuka nikuoneshe. Sasa wakati yale mapigano yanaendelea pale, unamwona Kalo amekuja akammwagia maji wa mshikaji Anderson. Huyo dada Lisa ni muoga. Akamwambia endeleeni, endelea sasa, endelea, endelea. Niguse uone. Sasa mapigano pale yanaendelea. Bahati nzuri Richard akawa ametokea, akawa amewasuluhisha Anderson pamoja na Lisa wameondoka hapo, huku wamepigwa wenyewe. Sasa amefika nyumbani hapo, mshikaji Anderson analalamika, sijawahi kupigwa kama hivi kwenye maisha yangu. Huyo Lisa anacheka, anamwambia yani Anderson, angalia ulivyo, yani amekupiga, amekupiga, amekusuuza. Anambia usinitukane wewe, usinitukane hata kidogo. Akamwambia wewe ndo shida yote haya, yani umekuja kwenye maisha yangu tangu umeingia mimi napata magundu magundu tu, upo kama nguruwe vile. Akampiga kibao, akamwambia unahitaji mimi ni nguruwe. Akamwambia ondoka, umenipiga kibao, ondoka kwenye nyumba yangu. Dada kama amefukuzwa pale. Huku nyumbani tunaona mshikaji anafanyiwa hapo huduma ya kwanza na dada Karo. Sasa baada ya pale, kuna hiyo siku hapo mshikaji alikuwa na kikao muhimu sana cha kibiashara, so akamwambia dada kuwa ajiandae ajipambe vizuri ili aende naye kwa sababu si ndo mpenzi wake. So dada akawa amejipamba pale vizuri, ila sasa shida yake kubwa ilikuwa ni kuvaa hizo high heels, kuvaa hivyo viatu vya juu juu vya kuchuchumia hivyo, alikuwa hawezi. So akamjaribu hapo, akamwambia jamani, mimi siwezi kuvaa hivi viatu. Akaambia hapana, inabidi uvae kwa sababu mwanamke wangu mimi hawezi kwenda kuonekana public ama sehemu ya wazi akiwa hajavaa viatu vya high heels. So dada ikabidi ajilazimishe hivyo hivyo. Wameenda kwenye kikao cha biashara, wamerudi hapo kimenuka yani. Mshikaji anamwambia kwa nini umenizalilisha leo? Yaani umefanya vitu vya ajabu sana kwenye party. Yaani sikujua kama wewe ni mwanamke wa aina hii. Nimejaribu kila ambalo naweza kulifanya kuhakikisha kwamba unakuwa mtu imara, unakuwa mtu bora, lakini nimeshindwa. Angalia ulivyonizalilisha, umeniharibia kila kitu. Sasa baada ya pale akamwambia ondoka kwenye nyumba yangu, sitaki kabisa kukuona. Sitaki kabisa kukuona. Yaani wewe hufai, umeniharibia mambo yangu. Sasa dada amerudi nyumbani akamweleza Beki kilichotokea. Beki akamwambia usijali, ni maisha ya kawaida tu, kama amesema hivyo basi fresh. Wakati mwingine tunamuona dada hapo anaandaa nguo zake za kazi. Rafiki yake Beki anamuuliza unaenda wapi? Anaambia naenda kazini, naenda kufagia barabara, kazi Yangu ambayo nimekuwa nikiifanya kwa usahihi sana. Akamwambia lakini wewe si una pesa? Akamwambia pesa zake sizihitaji, nitamrudishia. Siwezi kukaa na hela yake mimi. Hela ya masimango siiwezi. Kwa baada ya pale kweli mshikaji huku sasa Donald yupo na rafiki yake Richard wanajadili hapo. Ni kwamba jamaa alitumia tu hasira kumfukuza, lakini bado alikuwa anamhitaji sana sister kwa sababu ya projekti zao ili kuonekana kuwa kweli ni mpenzi wake. Lakini ndio hivyo sasa, mshikaji ameshamfukuza dada. Sasa yupo kitandani hapo pia akawa anamuwaza sana, anawaza moment ambazo alipitia dada akiwa ndani, namna ambavyo alikuwa akimjali, namna ambavyo maisha yalikuwa ni rahisi sana ama mepesi sana akiwa na huyo dada humo ndani. Kwa baada ya kuona anamuwaza sana, mshikaji kaamua kuja huku nyumbani ambako dada anaishi. Baada ya kufika hapo anakutana na Beki. Beki anamwambia umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja kuonana na Karo. Akamwambia Karo kwa sasa hataki kabisa kukuona, na kama pesa zako amesema kuwa atakurudishia muda sio mrefu. Akamwambia hapana, sija hapa kwa ajili ya pesa, nataka nizungumze naye. Akamwambia hapana, hataki kukuona. Jamaa akalazimisha kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, ametoka huko akumkuta Karo. Akamwambia sasa mimi nitampataje? Akamwambia sijui, wewe utajua wewe, lakini Karo amesema hataki kukuona. Sasa akabidi aje huku sehemu ambayo anajua kabisa atamkuta na fagia fagia barabara. Akamuita hapo Karo, vipi umefuata nini hapa? Sitaki kuona, nimekwambia. Wewe ni mwanaume mbaya sana. Mbali ya yote ambayo nilikufanyia bado ukuthamini chochote yani. Ondoka, sitaki kukuona. Akaambia kama ukipata muda naomba sana uje uzungumze na mimi, naomba mno. Akaambia nitafikiria hilo, lakini kwa sasa sitaki kabisa kukuona. Sasa tunarudi huku tunamuona huyo dada Lisa amekuja nyumbani hapo. Mshikaji amefungua mlango anakutana naye. Anamwambia umefuata nini hapa? Akaambia nimekuja hapa kuomba msamaha, naomba unisamehe sana, naomba turudi kama zamani. Naomba urudi kama zamani. Najua huwezi kuwa na ule mwanamke local girl. Akaambia local girl, mwanamke wa Uswahilini yule ndio ambaye ananipa furaha. Kwa hiyo kwa sasa mimi sikuhitaji kabisa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Akamtoa dada akaondoka zake. Mshikaji akaendelea kupiga simu, anampigia simu dada Karo kumwambia kuwa nakuomba uje tuzungumze. Dada Karo naye amekaa huku mawazo anamfikiria sana mshikaji. Beki akawa anamwambia kuwa kama unaona unaweza kwenda kukutana naye, nenda kakutane naye. Naona kabisa siku hizi haupo sawa rafiki yangu, namwaza sana. Dada anakumbuka moment za mshikaji, namna ambavyo alikuwa akimjali. Kuna siku alikuwa anaumwa akampeleka hospitali, amerudi naye hapo akamtekea vizuri yani. So vile vitu navyo dada vikawa vinamremind kichwani. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua tu liwalo na liwe, amekuja hapo kwenye mjengo ambao mshikaji anaishi Donald. Akamwambia naona ulikuwa unanitafuta sana, ulikuwa unatamani sana kukutana na mimi. Ah, leo nimekuja, niambie. Akamwambia nimechoka kupretend. Akamwambia umechoka kupretend nini? Akamwambia nimechoka kupretend kama kuigiza yani. Yani kwa kweli kwa sasa nataka kuonesha wazi kuwa namna ambavyo ulivyo, namna ambavyo nakujali, namna ambavyo nakuthamini. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia nataka uwe mwanamke wangu, nataka uwe mpenzi wangu, nataka uwe mke wangu. Akamwambia jamani, hao mambo mbona kama mimi siyawezi, unajua wewe ni tajiri sana. Akamwambia achana na utajiri wangu, mimi nimekupenda wewe. Hakuna mtu ambaye amenitreat vizuri kama ulivyonitreat wewe kipindi ambacho naishi na wewe. Kwa hiyo naomba sana ukubali kuwa mpenzi wangu, ukubali kuwa mwanamke wangu wa maisha. Dada akasema una uhakika? Mshikaji hakujibu, akaruka mdomoni, akaanza kupata juisi ya miwa. Jamani, vina vitu vikaliwa hatari sana. Ah, kuku wa kienyeji. Haya bwana. So baada ya pale, mwisho wa siku mshikaji akaja kupropose na dada. Sasa maisha yake akawa yamebadilika rasmi kutoka kuwa mfagia barabara mpaka kuwa mke wa tajiri mkubwa mwenye kampuni kubwa. Mzigo ulikuwa unaitwa Hired Lover. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Wewe ambao umetazama hadi mwisho, nikukumbushe tu GB 10 kila mwezi zinatoka kwa shabiki mmoja ambaye atakuwa na komenti nyingi zaidi kuliko shabiki yoyote ule. So ni rahisi sana, komenti mara nyingi uweze kujishindia GB 10 za mtandao wowote ule. Chao.